أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا لجزنا في الصراط بغير حزن إلى دار الخلود مع الجلال. مقام المتقين غدا جليل، يطيب لهم مع الحور المقيل. وأنوار عليهم مشرقات إذا ناداهم الملك الجليل. ولن يضيق رسول الله جاهك به إذا الكريم تجلى باسم منتقم. الحمد لله الذي تفرد بالعز والجلال وتوحد بالكبرياء والكمال، وجل عن الأشباه والأشكال، ودل على معرفته فأزال الإشكال، وأذل من اعتز بغيره غاية الإذلال. الذي خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وأتقن تركيب العروق والعظام والأوصال، وخلق الجان من مارج من نار فتكبر وصال، فطرده وأبعده وحرمه الوصال، وتفضل على المطيعين بلذيذ الإقبال. وكيف يتوجه على المالك القادر سؤاله، بيده ملكوت السماوات والأرض ومفاتيح الأقفال. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، الكبير المتعال. استوى على العرش من غير تكييف ولا تشبيه ولا صعود ولا انتقال. الذي مدح نبيه بأوصاف قال فيها المداحون: إذ الله أثنى بالذي هو أهله، فما مقدار ما يمدح عليه الورى، وإنك لعلى خلق عظيم. ثم أطلب الصلاة والسلام على الهادي المنير سيد الأمين البشير مغني البائس والفقير، الذي كان يحب الضعفاء والمساكين والفقير، محمد عبد الرحمن الغفور. يا سيد السادات من مضر، غوث أهل البدو والحضر، صاحب الآيات والسور، صفوة الباري وخيرته، مثل طه في الورى بشرا، خير من فوق الثرى أثرا. هذا الرسول الذي طابت مناقبه، هذا النبي الذي قد جاء بالحكم. إن الملوك مع الأملاك والعظماء في حضرة المصطفى المحبوب كالخدم. ثم وعلى آله وصحبه الأبرار، وبعد. ضيفنا الرسمي وباقي الشيوخ وجميع الحضور المبارك، أولا.
Kike, kwa sababu dunia sasa hivi imeoza kwa upande wa watoto wa kike. Watoto wa kike wamekuwa hawana thamani katika jamii, hawastahiki kusoma, lakini sivyo. Mshairi anasema al-ummu madrasatun. Leo vipi wewe unasema elimu haina umuhimu kwa mtoto wa kike? Jambo la kwanza ambalo mnatakiwa kulijua wazazi, kutusomesha masomo ya dini, kwa sababu ndo masomo pekee yanamfanya mtu awe bora na aonekane mtu katika jamii yote. Sisi hatuwezi kuwa wake bora kama hatukusoma. Tumsikilize mshairi anasemaje? Laisatil fatatu bimaliha wa jamaliha kalla wala bimafakhiril abai. Haitwi mtoto wa kike kwamba yeye ni mtukufu kwa mali yake na uzuri wake kabisa, wala kwa fahari ya wazazi wake. Leo mabinti wangapi tunajidai na kujiringa? Ukijiona Mungu amekupa uzuri kidogo tu, lakini unajiona wewe ndo wewe, lakini wewe hujijui kama umeoza, haufai. Kitu kishaoza kinakuwa hakifai, na wewe pia unakuwa umeoza, haufai katika jamii. Leo wangapi wanajidai na kujiona kwa fahari ya wazazi wao? Nawaelekea mama zangu, kwa sababu nimesema mada yangu itazungumzia umuhimu wa elimu wa upande wa watoto wa kike, na watoto wa kike wapo upande huu, kwa maana nawaelekea hawa wanawake wenzangu. Wangapi leo wanajishaua na kujiringa kujiona wao ndo wao, kwa sababu mzazi wake ana cheo fulani serikalini au katika jamii. Lakini baba yako awe na elimu gani, awe na cheo chochote alichokuwa nacho aliyomjalia Mungu, wewe unabaki pale pale miongoni waliooza, na wewe pia unakuwa umeoza, haufai, unanuka, inabidi tukakutupe jalalani. Mshairi anaendelea kusema huyu mwanamke atakuwa anafaa kwa sababu gani? Lakinaha biafafiha wa bituhuriha wa salahiha lizauji wal abnai. Huyu mwanamke atakuwa anafaa kuitwa yeye ni mtukufu kwa kujizuia kwake na utohara wake na kufaa kwa mume na watoto, wa qiyamiha bishuuni manziliha, na kusimamia majambo ya nyumbani kwake. Leo hii wadada wengi tunaharakia ndoa, hatujui chochote katika ndoa zetu au katika ndoa zenu, kwa sababu mimi sijaolewa na wala sina ndoto ya kuolewa. Kwa hiyo wadada wenzangu, msiharakie ndoa kabla umri zenu bado, nendeni mukasome, kwa sababu kama haukusoma na ukaharakia ndoa, basi utabaki pale pale katika wale waliooza. Wa anta raaka fi sarai wadharai, na kuchungana katika furaha na madhara. Wazee wangu watukufu wa Kiislamu, mkitaka kutunza heshima zenu juu yetu ili msitukanike na msifedheheke, tupelekeni tukasome, ili wapungue machungudoa na ili thamani yetu idumu katika jamii. Mshairi Kwani bila kuwasomesha hamjawaboresha. Tengezeni tabia zao. Tabia anaitengeza nani? Wazazi wake. Tengezeni tabia zao na mazingira yao, na wala msiwapuuzie. Leo wewe mtoto wako anakwambia mama au baba, naomba ukanisomeshe, nataka kwenda madrasa, wewe unampuuzia. Wewe unamwambia utaenda kusoma hivyo, nataka ukasome uwe nani? Kwa mfano unaenda kusoma, ukirudi unakuja kukaa hapa unalima. Hapana, nenda kamsomeshe. Na ukisha kupeleka ukasomeshwe, wewe mtoto usiwe na adabu mbaya kwa walimu zako. Mshairi anasema ma wasala man wasala illa bihurma wama sakata man sakata illa bitarki hurma, hakufaulu mwenye kufaulu isipokuwa kwa heshima, na hakuporomoka mwenye kuporomoka isipokuwa kwa kuacha heshima kwa walimu zake. Wazee wangu wa Kiislamu, leo hawezi binti akasema sisi wakati tunasoma tulionekana hatuna thamani katika jamii, majina mabaya ya kejeli yote tulipewa sisi. Wakati mtu unapaswa kujistiri mwili wako ili wanaume wasivutiwe, lakini mtu akikuona uko nje umevaa vizuri, anaona hivi ni aonekane ni muone kwanza, lakini sivyo jamani, hivyo mtu unajistiri ili mwili wako wanaume wasipate kuuona, ili wasivutie, kwa sababu wote wanaoitwa na wanaume wanakuwa hawajajistiri, mapambo yao wanajidhihirisha, ndio maana wanaume wanavutiwa. Mimi naona niishie hapa, na la